Zile takataka gani kwa kina Prince Indah wanafanya? Unaishi na mwanamke karibu 10 years, sasa hivi unataka kusolve. Mimi niliona bali hizo gari zilitoka. Umeona picha bali hizo gari zilitoka, hizo gari zote kwa nyumba za mabati. Kwa boma nyingine kubwa nyumba za mabati. Eh? So this is nonsense. And that's the reason mimi Mjaluo, that's the reason Ujaluo tunakufa, tunaacha watoto wetu bila. Because of sasa magari zote Wakikuyu wana rent, President wamehaya, wanaenda kusolve nayo huko Migori. Nonsense. Wakikuyu wananunulia Prado. Wakikuyu ni kamwist. Wakikuyu wananunulia Prado, hii nyinyi mna haya mnaenda kusao na off. Sasa hii Prado yote ukienda kwa yard upati PR Prado, wamehaya yote. Wajaluo tunakufa maskini because of hizi soft, hizi ujinga tunaona hizi. Hebu niambie Mkikuyu sasa fanya harusi kama nini kama hizo. Mtu anakaa na kabina biba na dinya 10 years ndiye anakuja kuzoa off hapa. Wajaluo tunakufa maskini. Hatuoni. Na ndio ukikwambia utatuambia oh sijui ni wivu, sijui nini. Mimi president hawezi niambia kitu. Hata matanga ya Nyaonage nilichanga pesa mingi kumshinda. Matanga ya Nyaonage nilichanga pesa mingi kumshinda. Ende muulize watu kwanza ndio kuje niandikie upuzi. Wajaluo wacheni show off. That's the reason tunakufa maskini. Wacheni kuexpress people. Wacheni kuexpress people. So you are doing that thing to quit the talk of the day and you have nothing. You are doing that thing to ukue kwa headlines. What the headlines zitakusaidia na vipi? Ndio maana sisi Wajaluo tunakufa maskini. Mimi ningalia nikamwambia this is nonsense. Kitu justice for a day you are.
Dear Lord, I know I'm confusing you with my prayers, but forgive me. To that place where I told you to bless me with a Kisii romantic man just like Hannah Benta. Rabbit, bless me with a Luo man from Siaya just like Winnie.
So saa hii kila mtu anataka kuolewa na Wajaluo. Nendeni mkapigwe character development is when you will know that a Luo is always a Luo. Bahati ya mwenzio sio sio. Anyway, congratulations to our Luo man, Prince Indah, yani Janabi na Winnie Nyamigori. Congratulations.
Ehe. Nasemaje bro?
Nasikia huko mambo imechemka, machopa zimeanza kuland.
Chopa hazikuwa nyingi sana, zilikuwa 9 peke yake, kwa sababu ya weather nyingi zime cancel.
Kama ngapi? Ehe. Ah.
So sisi unajua tulikuwa huku tayari, ndio maanake tumeweka gari ndogo ndogo barabarani.
Eh. Ah, hii ni ndogo jamani, aisee, mnisaidie kuangalia. Hii ni ndogo kweli hii. Hii. Ah. Ile yangu ndio ndogo.
Au yako ni gani jamani?
Nissan Note.
Nissan Note.
Eh.
Unachukua notes pale pale ndani.
Tutarajie waheshimiwa gani leo?
Eh?
Tutarajie nani wakubwa gani wanaingia?
Ah, tayari ni mkubwa. Unauliza mkubwa wakubwa.
Wakubwa.
Wengi wanakuja tu marafiki wa Indah, tumekuwa marafiki kwa muda. So leo ni tu siku ya urafiki.
Hey.
So sitarajie wakubwa, tarajia marafiki.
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 Ama
Mwongeleshe basi Indah.
Nani?
Mwambie kitu Indah, wasia.
Si leo tu, kesho, kesho kutwa
unaweza tuibia siri ni nini umepangia nini?
Eh.
niko. I'll always be there for my friends.
Mwesh, tuibie siri, umempangia zawadi gani Prince Indah?
Prince, mimi hata mimi mwenyewe zawadi kufika huku ni zawadi, lakini tumempangia mambo mengi tu kama rafiki.
Eh. Okay. Okay.
Lakini leo si siku ya Prince Indah, ni siku ya mama, ni siku ya mama, tunaenda kumchukua mama. Kama kuna zawadi ni mama ndiye apelekewe zawadi, sio Prince.
Okay.
Unajua ni mila ya Wajaluo, leo inaitwa nyombo, Wakikuyu wanaita rurasho.
Nombo. Rasio.
Wakalenjin wanaita koito, unajua sasa ndio mara moja hii sisi tunaingia Rapogi.
Koito. Rapogi.
Yeah.
Asante mheshimiwa.
Asante, nimeshukuru kido siku zote.
Asante sana. Asante. Asante.
Jatelo.
Yeah.
Onade.
Jawar Mor.
Eh.
Thank you so much Mheshimiwa Jalango. Ladies and gentlemen, I hope mmeweza kuelewa vizuri vile mheshimiwa amesema. Mheshimiwa amesema vizuri Prince Indah leo ndio ilikuwa ni siku ya kupeleka mahari kwa bibi yake. Unaona, so haikukuwa harusi, hii ilikuwa siku ya kupeleka mahari. Unaona, kwa hivyo unisikilize vizuri. Prince Indah huyu bibi wake kwa jina Winnie Nyamigori, ladies and gentlemen, wameishi na yeye miaka karibu 10. Unaona, wamezaa watoto wawili, first born msichana, second born kakijana. Unaona, so huyu Prince kwa sababu ni jamaa ambaye amekuwa akiimba nyimbo za mapenzi, anajuana na waheshimiwa wengi sana my friend, wanamuitianga ma event hata kwa ma weddings. Haitakuwa vizuri yeye kukuja kuimba kwa ma weddings na yeye mwenyewe ajaoa. Unaona, so ndio kwa maana huyu jamaa amekuwa akiambiwa na watu, my friend, ukitaka vizuri Mungu akubariki, lazima upeleke mahari kwa bibi yako ndio umuoe rasmi. Wacha kuishi kama hawa watu wa Kamwistay, hawa watu ambao kazi yao ni kulala na wasichana wa watu alafu wanawawacha. So huyu jamaa wenzake wenye ambao amekuwa na wao, wale watu wenye watu wanasemanga ati ya kwamba ati hao watu wako kwa court fulani, yani ni watu wa Illuminati. Guys, let me tell you guys, hao marafiki wamekuja kwa wingi waka contribute pesa mingi sana. Huyu jamaa akaweza kununua ng'ombe 16, ladies and gentlemen, na mbuzi 4. Unaona, wakaenda moja kwa moja hadi Homa Bay, Migori County, mahali ambapo walienda mpaka kwa kina bibi, wakaenda wakapeana zile ng'ombe na mapesa. My friend, ile sherehe imefanywa pale, ladies and gentlemen, ni sherehe ya kukatwa na shoka ama ya kukata na shoka. So ladies and gentlemen, waheshimiwa wengi sana wamekuja, sio magari, mandege, helicopters zenye zimeland pale, ladies and gentlemen, inasemekana ni nane nane, ladies and gentlemen. Hizo helicopter 8 ndizo ambazo zilikuwa zimekuja, na kulingana na vile mheshimiwa amesema zingekuwa zaidi, lakini siku ya leo, ladies and gentlemen, ilikuwa ni siku mbaya sana. Mvua imenyesha usiku kucha, unaona, na kuna waheshimiwa wengine ambao wako targeted hawangekuja na walikuwa wanafaa kukuja, so ikabidi wame cancel, unaona. Hata yeye ni bahati, hata aliamua tu kwenda na gari kwa sababu alikuwa anataka kuenjoy hiyo environment. Unaona hiyo environment. Yani unajua Nairobi guys ni mahali kuna makelele. Watu wengine walikuwa wanataka kuenjoy hiyo journey, unaona. So magari nyingi sana, Mercedes, gari za kila aina za matajiri na mabwenyenye zimefika pale. Nimeweza kuona mpaka governor wa Migori, ladies and gentlemen, ameweza kufika pale. Nimeona Gladys Wanga, na pia nimeweza kuona pia governor ambaye ni Orengo pia aliweza kufika pale, na waheshimiwa wengine wengi tumeona wakina Oga Obinna, watu wengi sana wamefika pale my friend, wameweza kushutuka, unaona. Watu sasa hii my friend, wanawake Kenya sasa hii, wacha nikuambie, wamenyonje, wanataka tu Wajaluo, wanataka tu Wajaluo wawaoe, unaona. Hata ingawaje pia mali safi Wajaluo wengine wanasikia vibaya sana, wanashangaa kwa nini huyu mtu ajionyeshe vile ambavyo ni Mjaluo, ameishi na bibi miaka mingi, amemzalisha watoto, kuna haja gani ya kuenda kuhaya magari namna hiyo na kuenda kujionyesha? Ndio kwa maana hata Wajaluo wengi wanakufa, wanaacha watoto kwa sababu ya kurogwa, watu wakidhani ya kwamba wako na pesa na ili hali mtu hana pesa. Huyu Prince Indah inasemekana my friend ati hata hananga pesa. Unaona, umesikia pia hata Malisafi amesema kuna msichana hapo hivyo Nyaronagi wakati alikufa, ladies and gentlemen, watu walichanga. Hata huyu Malisafi anasema ati yeye alichanga pesa mingi hata kushinda huyu Prince Indah, unaona. But unajua Prince Indah zile nyimbo anaimba ni nyimbo za mapenzi na ni nyimbo mzuri na zinaingianga katika nyoyo za matajiri wa Jaluo, unaona. So watu wengi wanapenda hizo nyimbo, yani inasemekana nyimbo za mapenzi za Kijaluo zinaenda kureplace hata bongo, unaona. Hata kama wewe si Mjaluo, ukisikiliza nyimbo za Prince Indah, ladies and gentlemen, ona wana kawuono ona na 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 na, yani unaona hizo nyimbo, yani hizo nyimbo ladies and gentlemen Zinakuanga mzuri. Aonge wasiwasi dan, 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 dan. Aonge mdomo mingi. Yaani Kijaluo, ladies and gentlemen, ni kitu ambacho ni kizuri sana, unaona. So mimi kama Jackson mbea wenyu nimeweza kuwaletea hizi news kuwaonyesha ya kwamba pia sisi pia tumeweza kuona na tumeweza kulearn kitu hapo. Unaona, pesa ni mingi, pesa ni mingi. Tumeona mpaka watu wakipewa pesa life life. Kwa hiyo nini, pre-wedding, ladies and gentlemen. Sijui kama mnanipata. Sasa tunangojea wanawake sasa waanze kuolewa na kupendana na Wajaluo, ladies and gentlemen, kwa sababu hii ni wave ya Wajaluo. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. So please wacha maoni yako hapa kwa comment section. Yeah, let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Jackson hapa. Bye bye.
Winnie ameheshimishwa wallahi, tena mimi siwadanganyani. Winnie, umefanya uone Nyandare ameoa. Hey. Oada. Masa ama ma ex mnasikia aje? Ma ex, yeah.
Angalia mahali magari ziko yao.
Ma ex mnasikia aje?
Angalia mahali magari ziko. Hey! Hey! Bibi yangu kwani atakuwa amenifanyia nini ndio nifanye hivi?
Guys, mae mikae. Sasa baada hii Winnie Indah atoe nyimbo akisema mikae.
Ruto. Wewe muonyeshi kitu.
Hey, wewe unajua ati guys nikuonyesha venye tunakaa pale.
Kwanza ya
Sawa, tunakungojea. Tushapita, tunaelekea Uriri. Check your convoy, check your convoy. Yay! Yay!
Hey!
Hey!
Toka toka.
Toka.
Toka!
Siangalia hata side mirror ya man.
Nana hata side mirror.
Wonyandare, we love you.
Ambaye kwa barabara hiyo magari ikipita ndio ametoka.
When you grow up, be nice.
Kama watumi zawadi toka. Neno zawadi.
Akimi ningekuwa ex wa Indah.
Lion, sema lion, tap tap.
Mimi ningekuwa ex wa Indah. Wallahi ingeniuma, si kwa ubaya. Ingeniuma hii. Ai, ingeniuma wallahi.
Ama angejaribu kukatia kitambo katae.
Ai! Ama kama ulikatiwa na huku ingia box, unasikia aje mali huko sahi? Ile dada.
Hiyo ni simu.